Naitwa Mneke Jafari, mkurugenzi wa mambo ya nje, sera na bunge wa chama cha wananchi CUF. Sisi kama chama cha wananchi CUF tumepokea kwa furaha kubwa sana taarifa ya kuachiwa huru Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kikweli ni jambo kubwa sana. Chama cha wananchi CUF tumefanya jitihada mbalimbali kupitia katika vikao mbalimbali, lakini kupitia katika press na vyombo vya habari ambapo mwenyekiti wa chama taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba amesimama na kuzungumza wazi, kupaza sauti kwa kuiomba serikali, kuitaka serikali kuona maslahi, kuweka mbele maslahi ya taifa, kuweza kumwachia huru Mheshimiwa Freeman Mbowe arudi mtaani aendelee na majukumu yake ya kisiasa ili kuimarisha demokrasia na utengamano ndani ya taifa letu. Kimsingi ni hatua moja kubwa sana na inaonyesha wazi kwamba serikali ya awamu ya sita ni serikali sikivu, kwa sababu imesikia kilio cha wanasiasa, imesikia kilio cha wadau mbalimbali wa maendeleo. Hatuna sababu ya kuendelea kuwa na kesi za namna hii ambazo zinatengeneza majeraha baina ya Watanzania, baina ya viongozi. Tunahitaji utengemano, tunahitaji mahusiano mazuri ili tuweze kwa pamoja kulijenga taifa letu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kusema kwamba kama chama cha wananchi CUF tumelipokea kwa furaha kubwa sana, na kama inavyofahamika, muda mfupi uliopita leo hii mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania Zitto Kabwe ametangaza kwamba tunaelekea katika mkutano wa haki, amani na maridhiano ambao unatarajiwa kufanyika Machi 30, 31 huko Dodoma mwaka huu. Tulitamani sana, tulikuwa tunamisi Mheshimiwa Mbowe katika vikao mbalimbali vya TCD. Leo anaachiwa huru, tuna furaha kubwa sana tukiamini sasa tutakaa naye katika vikao vilivyopo mbele yetu pamoja na mkutano huu mkubwa wa haki, amani na maridhiano ambao utafanyika Dodoma. Tunaamini kwamba tutakaa naye kuweza kujadiliana kwa pamoja juu ya ustawi wa demokrasia ya taifa letu, juu ya maendeleo ya taifa letu. Tunaamini kwamba tuna maslahi mapana ya taifa letu ambayo tunapaswa kuyaweka mbele ili kwa pamoja tuishi katika nchi yetu tukifurahia neema na rasilimali za taifa letu. Kwa hiyo naipongeza serikali kwa jitihada na busara ambazo wameona za kumwachia huru Mheshimiwa Mbowe.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.